Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kujifunza au kujikumbusha au kupata maarifa kutokana na maisha ya wanandoa, ya maisha ya familia, namna gani basi uendende katika kuhakikisha familia yako inakuwa bora katika nyumba aminifu. Mimi ni Selina Joseph, nikukaribishe sana ndani ya studio. Siko peke yangu, niko na wageni wangu hapa, wataalamu wa nyumba aminifu. Basi niwakaribishe pia wakusalimie na kisha tutaendelea na mada yetu siku ya leo ni nini cha kufanya ili kudumu katika kutenda mema. Hapo tutabaki kidogo kwa muda ili tuweze kufahamu zaidi, kwa sababu zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia au kanuni ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kudumu katika kutenda mema. Kipindi kilichopita tulitazama namna gani ambapo unaweza ukawasaidia watoto wadogo kuweza kutenda mema mazuri. Endelea kubaki nasi katika kipindi chetu. Basi moja kwa moja niwakaribishe tujitambulishe, alafu tuingie katika sala.
Asante dada Selina, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Melan John Dalali, ni mke wa Pasco.
Nami naitwa Pasco Joseph Maziku, ni mume wa Melania.
Haya, shukrani sana. Ndivyo ambavyo tumeanza. Basi niwakaribishe tufungue kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu, Familia bora. Haya basi, ndivyo ambavyo tumeanza familia bora katika nyumba aminifu, nikiwa tunatazama sasa nini cha kufanya ili kudumu katika kutenda mema. Yapo mambo mengi ambayo tuliyatazama, machache namna ya kutenda mema. Tutazama kama tatu hivi, labda nije kwa Melania nimkaribishe aweze kutukumbusha yale matatu, alafu tuendelee. Yako mengi kama saba, si 10 yale.
Ni kweli kipindi kilichopita tulianza na mada yetu hii hii, tufanye nini ili tuweze kutenda mema. Tulipata pia nafasi ya kuweza kuangalia mtoto kama na yeye pia ana nafasi ya kuweza kutenda mema, na tulisema ni kweli, kwani malezi yanaanza toka utoto. Kwa hata mtoto ana wajibu wa kutenda mema, kwani ni wito wa wote, si wito kwa wakubwa tu, ni wito wa wote kutenda mema. Na katika haya mambo ambayo tumeweza kuyaainisha, tulishayatazama machache. Tulitazama juu ya sala na tukaonyeshana namna gani ya kwanza, namna ya kusali, lakini pia wajibu katika sala, kwani kila mmoja ana wajibu. Hakuna ambaye ameomba, ameandika barua kuomba kuwepo duniani, lakini Mungu mwenyewe ametupendelea, ametufanya hivi tulivyo. Kwa hiyo hatuna budi pia kumrudishia sifa na utukufu Mungu. Na katika nafasi hiyo tunaposali tunamrudishia sifa na utukufu Mungu. Ni wajibu wetu wote kama wanafamilia. Lakini pia tuliona namna gani ya kuishi masakramenti na tuliongelea zaidi sakramenti ya kitubio, lakini Ekaristi Takatifu tuliongea pia, na katika nafasi hii na tukaonyeshana kwamba ni wajibu wetu pia kuhimizana au kuamshana. Je, unatenda? Unaona umuhimu wa kuishi maisha ya sakramenti? Kwa hiyo kama wazazi na walezi, tukianzia na watoto wetu pia tuhimizane katika kutimiza wajibu huo.
Haya ndio machache ambayo tuliyapitia katika kipindi kilichopita, ikiwemo sala. Bila shaka leo tupige hatua au nibaki hapo kwenye sala. Sala hii kama inakusaidia kutenda mema, sababu kutenda mema tunaona unatenda kwa vitendo. Sasa kwenye sala inamsaidiaje huyu Mwananyumba aminifu kutenda mema.
Kwanza hapo kuna mambo mawili. Kujua kwanza sala yenyewe na kusali ni kufanya nini, halafu ndio utajua inaweza kusaidiaje. Kwamba kusali kadiri ya mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki, kusali ni kumwinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumshukuru, kumwomba na kumridhisha au kutenda kadiri ya mapenzi yake. Hapo anasema unasali. Lakini sala ziko sala za aina mbalimbali. Kuna kusali rozari, kuna kufunga, kuna kuabudu Ekaristi Takatifu, kuna kwenda hija, kuna sala ya kanisa, kuna kushiriki misa takatifu tena kikamilifu, misa takatifu, kwa sababu katika zote
Katika zote sala iliyo kuu ni misa takatifu, na tulielezana hata namna gani katika kuianza misa. Unajua mwingine anaweza akaja akakuta labda somo la kwanza liko pale linasomwa, akajiona ameshiriki misa vizuri tu na akaweza kuendelea na matendo mengine yote. Kwa hiyo tulionyeshana umuhimu pia hata wa kuwahi misa. Pale anapoanza misa tuanze naye, hapo unakuwa umefanya kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo sala iliyo kuu ni misa takatifu, kwa sababu ina mafumbo yote katika maisha ya mwanadamu.
Sasa ukija inakusaidia kutenda mema, ndio swali la pili. Ukielewa kwanza sala na kusali ni kufanya nini, inakuja tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu, ukisoma kutoka nabii Yeremia, Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15, anasisitiza, anasema, mimi Mwenyezi Mungu najua mawazo ninayowawazia ninyi, najua mipango niliyowapangia ninyi, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Umeona? Kwa hiyo sasa, kumbe kama kusali ni kumwinulia Mungu moyo, kumsifu, kumshukuru, kumuomba, kumridhisha, kumsikiliza pia anachosema yeye na kufuata yale anayotufundisha kupitia kanisa lake. Maana yake utayajua yale mema uliyopangiwa, kwa sababu msisitizo upo. Samahani. Ukisoma waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8, anasema kila mtu aishi kadiri ya wito alioitiwa. Maana yake kama utaishi kadiri ya wito ulioitiwa, hata yale mema utakuwa unayatenda kadiri ya wito ulioitiwa, sio kadiri ya wito wa mwingine, wito wako wewe.
Wito ulioitiwa, kusudi la Mungu ambalo amekuweka wewe.
Unaona? Ambalo ni la mema, si la mabaya. Kwa hiyo kumbe unaposali, maana utaijua mipango ya Mungu juu yako, utajua na mawazo ya Mungu juu ya kuishi kwako na juu ya wito aliokuitia. Sasa ukijua hivyo utatenda obvious mambo utakuwa utatenda yaliyo mema, kwa sababu Mungu unajua kwamba Mungu ametaka nifanye nini. Mungu ameita labda mimi kuwa mwanandoa, kuwa mwanafamilia, baba wa familia, mama wa familia. Wajibu wa baba ni upi? Wajibu wa mama ni upi? Utakuwa unajua kwamba Mungu bwana mimi amenipangia kuwa mwanafamilia, wito huu wa ndoa, wito ni mtakatifu huu wa familia, natakiwa kuuishi kadiri Mungu alivyo. Lakini sasa kama hata hujui kama Mungu amekuita kwenye hilo, na huyu Mungu mwenyewe humshirikishi, usali, umuombe Mungu, maana yake unaweza kujikuta unafanya mambo yako wewe.
Na tena unajua Pasco, wengi wetu huwa tunajisahau, sijui niseme tunajiona wajanja. Ninapotafuta mwenza utakuta napiga magoti, watu wanatafuta hata ile sala ya kuomba mchumba mwema, nipate mchumba, nipate mke mwema, nipate mume mwema. Kwa hiyo namlilia Mungu anipe mke, namlilia Mungu anipe mume, ameshanipa pale, yaani naona kama basi maisha. Kwa hiyo naanza kufanya maisha yangu mimi kutafuta mali, kutafuta pesa, na sahau kurudi kwake kwamba hii ndoa, huyu mke aliyenipa, mume aliyenipa, bado tunapaswa kuendelea kulelewa. Kwa hiyo kama tunapaswa kuendelea kulelewa, nimemuomba Mungu kama zawadi amenipa huyu, niendelee kumuomba Mungu ili hata safari yetu ya maisha tunapotembea, yeye ndo anatuongoza, kwa sababu sisi pekee yetu hatuwezi. Kwa hiyo lazima tuendelee kusali, kumuomba Mungu kila siku, hata kama nimeshampata mwenzangu.
Yaani Melania anachokisema ni sahihi kabisa kwamba bado unarudi kwake, kwa sababu Melania amesema mtu anapoomba Mungu, naomba nijalie nipate mke mwema, maana amesema kabisa mashamba, mali, sijui mtu anaweza kupata urithi kutoka wazazi wake, lakini mke mwema au mume mwema anatoka kwako. Sawa. Kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 14. Umemaliza, umeomba Mungu kakupa mke, kakupa mme, kakupa na watoto, alafu unasema nimeshamalizana na Mungu. Kwa hiyo unaacha kusali. Kumbe ulitakiwa uendelee kusali kwamba sasa hawa ni Nifanyeje? Maanake niko na safari ya hija kwenda mbinguni, na hao umenipa kama zawadi, lakini pia nikulelee na wenyewe wafike mbinguni. Kwa mara kwa mara kumuuliza Mungu, kwa sababu kuna wakati, mfano mzuri tulitoa siku ile ni wa Musa au Ibrahimu au hata wengine au manabii mbalimbali na watumishi mbalimbali. Mara kwa mara wanarudi kwa Mungu. Mungu, nifanyeje? Mimi nilikuwa single, sasa nina mke. Mimi nilikuwa single, nina mume. Tulikuwa wawili tu, tuna watoto. Tufanyeje? Kwa hiyo mara kwa mara unaporudi, kwa sababu mipango ya Mungu hata kwa hao watoto anaijua yeye. Kwa hiyo inabidi wewe umuulize Mungu, usali, uongee naye ili akusaidie hawa watoto walee kama Mungu anavyotaka, sio kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo umeona faida ya kusali. Utatenda mema, hata watoto utawatendea mema. Umeona katika mitandao kuna bwana mmoja anasema, yaani nimeona mtoto huyu kama sio wangu vile, nimeamua kumchinja. Nifikiria kitu cha hivyo. Unashindwa kutenda mema kwa sababu ungejua huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni wako, sio wako, hata kama kiunoni mwako, hata kama wa kiuno cha mwingine, sio wako. Mungu ametupa zawadi. Zaburi ya 127 aya ya 3 mpaka ya 5. Wana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anatupa tumlelee, wao pia wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, wafike mbinguni, ndio wajibu wetu. Sasa unamchinja, sio wako. Hata huyo unayefikiri ni wako, sio wako, ni wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ndio mara kwa mara kurudi kwa Mungu kwa njia ya sala.
Haya, mtazamaji, basi tumeweza kuona kumbe sala pia inaweza ikakusaidia kuweza kutenda mema. Wametuambia hapa machache mazuri kabisa, tunawashukuru. Basi tupige hatua. Tunaona kuna kipengele kimoja ambacho bila shaka tulikidokeza au hatukukidokeza, lakini kinazungumzia hasa suala la kuacha dhambi. Unapoacha dhambi na neno kutenda mema. Dhambi si unaitenda mwenyewe.
Ndiyo.
Haya, ukiacha dhambi tena huko kutenda mema kunaingiliaje na dhambi yako na huko kutenda mema?
Na kwanza ni vizuri kujua dhambi ni nini.
Dhambi ni uasi, kumwacha Mungu.
Dhambi ni uasi, ni kumwacha Mungu.
Ndio.
Na Mungu amekuita hapa ili uweze kutenda mema, uweze kusaidia na wengine na kutangaza habari njema ya wokovu, lakini pia kumtumikia yeye, kwa sababu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie yeye.
Tumpende, tumtumikie.
Sasa ukimuasi, maanake unamtumikia nani sasa? Unaona, kwa hiyo waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote, kusoma waraka wa kwanza wa Mtume watu wote sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 6, anasisitiza kwamba dhambi ni uasi, na walio watoto wa Mungu kweli huwa hawatendi dhambi. Unaona? Kwa hiyo kumbe tunapoongea juu ya kuacha dhambi na kutenda mema, maana yake hatutaki, tunataka mara kwa mara tuwe na huyu Mungu, tujue kukaa miguuni pake ili hata mipango yake tuijue. Mfano mizuri unaona kama Martha na Maria, yeye kwenye Injili ya Luka sura ya 11 wanakaa miguuni kwa Yesu, wanamsikiliza Yesu. Na hivyo hivyo hata watakatifu wengine wote tunavyoona mifano mingi, watakatifu walikuwa wanamsikiliza Mungu, wanakaa naye. Kwa hiyo ukitenda dhambi unaona mbona nimejitoa. Na mfano mzuri ambao katika maandiko anatuelekeza Kristo mwenyewe alitoa ni wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipokuwa katika maisha ya dhambi, yaani yeye mwenyewe ifika mahali anasema alipozingatia moyoni, umeona sasa, alipozingatia moyoni akasema, la, yaani kumbe huku nateseka, natamani hata kujishibisha maganda ya nguruwe, lakini kule nyumbani kwa baba watu wapo, hata wafanyakazi tu wanaishi kwa raha. Sasa mimi mtoto kabisa wa nyumbani leo naishi huku namna hii, umeona? Kwa hiyo dhambi ni mbaya, kwa sababu dhambi inakuharibia, na ukiacha dhambi utajikuta unaongozwa kutenda mema, kwa sababu ndani ya mioyo yetu, ndani kabisa kwenye dhamiri zetu, ndimo Mungu alimo, na ndimo kuna sauti ya kutukumbusha kutenda mema, kuacha mabaya. Ndio maana Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 12 mpaka ya 32 tunapewa mfano mzuri kabisa wa mwana mpotevu. Lakini aya ya kwanza mpaka ya 11 tunapewa shilingi iliyopotea, kondoo aliyepotea. Kwa kila mtenda dhambi huwa ni kama kondoo aliyepotea, huwa kama shilingi iliyopotea, huwa sawa na mfu. Kwa hiyo unapoishi maisha ya dhambi, wewe marehemu, unaelewa? Yaani umekufa, kwa sababu mpaka sasa mshahara wa dhambi haujabadilika.
Haujawahi kubadilika, ni mauti. Na katika kuacha dhambi na kuwasaidia wengine kuacha njia zao mbaya, Unajua, inakuwa vizuri pale unaposema mimi sipendi hiki, uwe unamaanisha kwamba mimi sipendi, lakini natamani hata na wewe usikipende kwamba ni kibaya. Dhamira yako ya ndani ikusukume kwamba hata wewe kweli umekiona ni kibaya. Sio mwambie mwingine acha hiki ni kibaya, lakini wewe unakitenda. Ndio ile ile tunarudi kwenye jamii zetu kwamba kidole kimoja unamnyoshea mwenzio, lakini viko vitatu vinarudi kwako na Mungu anashuhudia kati yetu. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuangalia kwamba naacha, niache ili niwe mfano na kielelezo kwa wengine. Nisiwe tu mimi wa kuambia wenzangu acha hiki ni kibaya, unafanya maovu, unafanya hivi, yani we unawakosoa wenzio, lakini wewe kwanza hutaki kukosolewa, lakini pia hata yale unayojitambua nayo hutaki kujikosoa. Kwa hiyo tuwe watu wa kuchunguza pia dhamiri yetu na kuacha yale mabaya ambayo tunajua pia yanaweza kuwa kikwazo kwa wengine, kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo kwa kutokujua ni kwamba mwingine anaweza kukwambia kwamba hichi unachokifanya sio vizuri, kipokee ili uweze kupata nafasi ya kuacha dhambi. Lakini wewe mwenyewe unapogundua hiki ninachokifanya si kizuri, acha ili uweze kuwasaidia wengine pia.
Kuna vitu viwili ambavyo tunaweza tukaongeza kwenye eneo hilo. Kwa nini ukiacha dhambi itakupa nafasi ya kutenda mema? Cha kwanza kujua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya kwanza mpaka 23. Ile aya 23 ndio anasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kuanzia aya ya kwanza na ya pili na ya tatu inatukumbusha, je, tutende maovu ili mema yaje? Anasema sisi ambao tumeshakombolewa hatuwezi kudumu na dhambi, kwa sababu tulikombolewa, maana tulikuwa katika maisha ya dhambi, unakuwa hujiwezi, yaani unakuwa huna nguvu, kama waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 12 inapotukumbusha. Warumi sura ya 5 aya ya kwanza hadi 12 inasema tulipokuwa hatujiwezi, tumeshapigika, yaani tuko chini ya Ibilisi, kwa sababu mtenda dhambi anakuwa sasa ni mwana wa Ibilisi, kwa sababu kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Ukishakuwa mwana wa Ibilisi, maana yake huwezi kufurukuta kutenda mema. Kwa hiyo ndio maana akamtuma mwanae wa pekee aje atukomboe. Sasa tumeshakombolewa, anasema utadumuje tena kwenye dhambi ukafikiri kwamba utaweza kupata mema? Huwezi kupata mema kutokana na dhambi. Lakini la pili yake, dhambi yenyewe huzuia mtu kutenda mema. Mtume Paulo ameweka vizuri kwa kuendelea juu ya sheria, Torati, na kama hivi unavyoona kuna amri za Mungu, amri za kanisa, sheria za nchi, miongozo mbalimbali. Kuvunja sheria, kutenda dhambi, ile dhambi yenyewe huwa inakwenda kusukuma utende mabaya. Ameyasema vizuri kwenye waraka wake kwa Warumi sura ya 7 aya ya 11 hadi ya 18. Warumi sura ya 7 aya ya 11 hadi 18, Mtume Paulo anasema mara nyingi najikuta tu kwamba yale mema ninayotaka kutenda siyatendi, natenda yale mabaya ambayo siyataki. Akasema sasa kama naona kabisa natenda mabaya ambayo siyataki, naikubali ile sheria kwamba ile sheria ni nzuri, kwamba amri zilizowekwa ni nzuri, lakini mimi sizitendi. Kwa nini? Akasema ni kwa sababu ya ile dhambi iliyo ndani mwangu. Yaani dhambi ndio inanichochea. Uswahilini huko utasikia mtu anasema safari moja huanzisha nyingine. Sasa hii ulioianza ya kutenda dhambi inaweza kwenda kuchochea kuendelea kutenda dhambi. Ndio maana tunakuwa sisi tunasema Bwana, acha dhambi ili uweze kutenda mema. Amua kwa makusudi, kwa sababu hiyo dhambi na dhambi nyepesi na dhambi za mauti. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 5 aya ya 15 hadi ya 17. Sasa kama kuna dhambi nyepesi na dhambi za mauti, lakini zote ni dhambi. Kwa Mungu inakuwa ya milele hata kama ni nyepesi, na kwa Mungu inakuwa ya milele hata kama ni ya mauti. Kwa sababu hiyo, kujipatanisha na Mungu ili ile mipango yake mizuri, mipango ya amani na kila kitu, inabidi ujisafishe, uondolewe ile dhambi ili uweze kuonana naye uso kwa uso, ili uweze pia na Mungu kusikiliza, kwa sababu amesisitiza yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Injili ya Yohane sura ya 9 aya 31 hadi 32, wanasema sisi tunavyojua Mungu hamsikii mwenye dhambi bali mwenye kumcha. Kwa hiyo huwa anafanya nini kwa wadhambi? Huwa anasimama mlangoni
Anabisha hodi.
hicho.
Kwa hiyo kumbe unakuwa sasa huna nguvu, kwa sababu huyu ambaye angekupa nguvu anasimama mlangoni, anabisha hodi, nifungulie. Kunifungulia kwako ni kwa njia ya sakramenti ya kitubio, uondoe zile dhambi, halafu kwa Ekaristi Takatifu niingie ili nile na wewe. Ndio Ufunuo sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 23. Nasimama mlangoni na kubisha hodi.
Aha.
Na unajua, yani nimekumbuka hivi karibuni kuna sehemu fulani tulikuwa wakati tunaendesha semina, baba mmoja akalalamika akasema, unajua mke wangu kila siku ananiambia kwa nini nachelewa kurudi nyumbani, tunagombana, nachelewa, mara kwamba nina magenge wenzangu na kunywa.
Sasa
Hajui kwamba anachonikera nacho ni kwamba na yeye nikirudi nyumbani hanijali, kila siku yuko na wanawake wenzake amekaa nao, ana magenge mpaka amenisababishia, amekuwa na mambo ya vikundi, tumeuziwa baadhi ya vitu. Sasa mimi nikimwambia magenge ni mabaya hanielewi. Sasa na mimi ndio nimeamua nichukue njia hii ili nirudi nyumbani wakiwa wameshapumzika, tutakuwa tumekaa sawa wote.
wawe sawa sawa.
Sasa anasema yeye haangalii cha kwake anachokifanya kibaya, ananiangalia mimi tu ananionyesha kidole. Sasa ndio hii ina maana yule mama angetambua hii kwamba napaswa kuacha dhambi ili niwasaidie wengine kutenda mema, angetoka kwenye hata mumewe wasingekuwa na mikwaruzano ya hiyo. Kwa hiyo baba analalamika mama kwamba ana vikundi vingi, amechukua mikopo mingi mpaka tumeuziwa vitu. Baba na yeye sasa anaona kila nikiongea naye hanielewi. Na saa nyingine nikirudi nakuta vile vikao viko pale ambavyo ndio vimenisababishia haya majanga. Kwa hiyo mimi naamua nikae huko nichelewe, saa nyingine ndio nimeanza na kunywa kabisa, kwa hiyo narudi tumechelewa. Tukirudi kama tutapigizana kelele, lakini kila mmoja ataingia ndani ataenda kulala.
Labda sasa hapo Melania, kwa uzoefu wenu, ni namna gani basi huyu ambaye anatenda dhambi lakini hajui kama yeye anatenda dhambi, ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya kwamba akatambua kwamba mimi hapa nilipo sio njia sahihi?
Mwingine anaweza kuona kabisa matokeo ya ile dhambi. Kwa mfano hichi tu tunaweza tusiseme ni dhambi pase, lakini inaweza nikawa ni dhambi kwa sababu mwenzako ameshakuonyesha madhara yake, kwamba umekopa mikopo huna cha kulipa, kwa sababu inategemea pia na kipato chako au inategemea na matumizi.
Ni wazi.
Hamna mkopo ambao ni zawadi. Kwa hiyo utaulipaje inategemea na juhudi zako. Sasa umeufanya kuwa zawadi kiasi cha kwamba umeshindwa kurejesha, umekuja kuchukuliwa zile mali. Kwa hiyo tayari umeshaona kwamba mimi hapa nimeenda kinyume. Dhambi nyingine zinakuonyesha matokeo ya wazi, lakini kuna dhambi nyingine yawezekana usikitambue, ila akatokea mwingine kukueleza. Unalipokeaje? Umeufanya moyo wako kuwa mgumu, ndio nafasi inayokuja.
Na hilo hilo Melania, utakuwa unakanywa kwa sababu unapotenda dhambi sio watu wanakuangalia tu. Anza kukukanya mkeo, anaweza kuwa ni watoto, anaweza kuwa ni jirani, anaweza kuwa ni bosi wako, anaweza kuwa ni mfanyabiashara mwenzako, bwana haya acha bwana, usifanye biashara gani hii unafanya. Anakukanya, anakuelekeza. Sasa maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 29 aya ya kwanza mpaka ya 4 inasema anayekanywa mara nyingi na akashupaza shingo huwa anavunjika hata bila kujua. Unatakiwa unapokanywa yachukue kwa uzito, kwa sababu wenzako wanakuelekeza, wenzako wanakuonya. Kwa hiyo wewe unasema mimi sijitambui, mbona naona kama niko sahihi? Wanakuambia hapana, hauko sahihi, wasikilize. Unaona? Maana Mtume Paulo alieleza mahali pengine, kwa mfano aliwaambia Wagalatia sura ya 6, waraka wake kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5, akasema mtu wewe ukijiona ni kitu wakati sio kitu unajidanganya. Kwamba kama umegafirika alafu watu wakakuonya wakakushauri tena kwa upole na unyenyekevu.
Ndio.
Ametumia lugha ya lowliness and gentleness, yani kwa upole na unyenyekevu, kwamba baba, hii njia unayoenda hii sio nzuri. Anaweza kuwa mkeo, anaweza kuwa majirani, anaweza kuwa mtu yeyote, hata rafiki yako, kwamba basi angalia huko unapoenda kubaya. Mara nyingi watu wao wanasema, lakini sasa kuyapokea uyafanyie kazi inabaki ni wewe. Ndio maana kuna maandiko kwamba ukishupaza shingo iko siku unavunjika bila kujua.
Unavunjika bila kujua. Haya, mtazamaji, basi tumeweza kufahamu hapo, tunapige hatua. Mimi hapa niliziandika kidogo, ila tulikuwa tunahitaji tu zipate ufafanuzi.
Ndio.
Kuna hili swala la karama. Karama nitaweza kuitumia kwa namna gani ili niweze kutenda mema? Lakini kabla hatujaenda kujibu Swali kwamba karama yale vile vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia zitakusaidiaje wewe uweze kutenda mema. Basi tupate mapumziko, tutakaporejea tutaenda moja kwa moja kufahamu namna gani karama au vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa vinaweza kukusaidia kutenda mema. Na mtazamaji, basi baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, tusonge mbele, na kabla tulikuwa nalo swali linalozungumzia hasa kwenye karama au vipaji vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia au amenijalia vinaweza vikanisaidiaje ili kuweza kudumu katika kutenda mema. Bwana Pascal.
Hakika ni swali zuri sana kwa sababu sisi katika Nyumba Aminifu huwa tunasema karama ni vitendea kazi vya kutekeleza wito ulioitiwa. Umeona kwamba Mungu amekuita. Maanake kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 14 hadi ya 16 anasisitiza sema, nyinyi nimewaita rafiki zangu nyinyi, kwa sababu yote niliyosikia kwa Baba nimewaarifu, na sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi ili mzae matunda.
Nimewajulisha.
Unaona? Sasa unazaaje matunda? Utazaa matunda kwa kutumia zile karama. Maanake matunda yanayoongewa hapo ni
Labda mfano mmojawapo wa hizo karama tunaweza tukazifahamu, tutazipata sawa.
tutazipata tu kwamba kwanza matunda ya hizo karama, yaani matunda ya Roho Mtakatifu, si ndio? Ameeleza vizuri kwa Wagalatia sura ya 5 aya 22, akasema utu wema, upole, upendo, yani ukarimu, yani mambo kuwatendea wenzako wanavyostahili, kutenda hata hayo mema ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe unahitaji karama za Roho Mtakatifu ili uweze kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa karama zenyewe ndio hizi. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ukisoma sura ya 12 aya ya kwanza hadi 45, ameeleza karama ziko nyingi sana. Akasema wako wengine ni walimu, wengine ni manabii, wengine ni waponyaji, wengine sijui nini hivyo. Sasa anasema hizi karama zote ni kwa ajili ya kufaidiana, ni kwa ajili ya kulijenga kanisa, ni kwa ajili ya kujenga familia, ni kwa ajili ya kuijenga jamii, ili watu wote tumwelekee Mungu. Yaani karama yoyote ulionayo. Na hapa labda tukasema kidogo labda na wasanii. Melania. Wasanii mojawapo ambao tunaona wana karama zinajitokeza. Sasa labda anaimba, ni mwigizaji, ni mchekeshaji, makomediani, si na nani na vitu kama hivyo. Hiyo ni karama. Mtume Paulo anatukumbusha waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3 mpaka ya 8. Anasema hizi karama zote ni kwa ajili ya kuijenga nchi, ni kwa ajili ya kujenga kanisa, ni kwa ajili ya kujenga jamii, kuwaleta pamoja watu wote tumtafute Mungu. Sasa wewe ukiwa na karama na unaona kabisa karama yako inamomonyoa maadili, ujue umetaimiwa. Na timing huwa inafanywa na nani? Na Ibilisi. Ana time ile karama yako ambayo Mungu amekupa uweze kuwajenga watu, kuwaunganisha watu waweze kumsifu na kumtukuza Mungu. Wewe chukua ile karama yako, alafu anakuchanganya, unaanza kumwabudu yeye na kuwafanya watu wamtukane Mungu, wamwabudu shetani. Hapo umetaimiwa. Nasema hapo timing.
Lakini pia wapo ambao wananyamazisha karama za wengine. Labda mwingine anajua kuchekesha, mimi sipendi, yani sijui niseme hupendi kucheka au hupendi yule afanye kitu fulani. Kwa anapotaka kuchekesha, wewe unamzimisha huyu naye anapenda kuonekana sana, sijui nini. Wakati wengine wanafaidika nayo, inawafurahisha. Labda wenye huzuni watatoka kwenye huzuni zao, wenye mawazo watapata faraja ili wachangamke. Sasa wewe unaanza kuzimisha. Badala yake tunaambiwa tuhamasishe karama, tuibue karama mbalimbali. Sasa ukiwa mnyamazishaji wa karama za wengine, ina maana hata wewe ni mmoja uliyetaimiwa na shetani. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunawasaidia wengine kutumia karama zao kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo karama ndio inaendana na wito, kwa sababu hawezi kukupa karama ambayo Iweze kukusaidia kuishi wito wako. Kuna watu wana kipawa cha kuhubiri, unaona kabisa amepeleka mpaka anakuwa padri, mara ni askofu huyu, ana karama hiyo itaendana na wito aliyoitiwa. Mwingine unakuta amekwenda anajifunza kirahisi, anaelewa kirahisi, anaweza kuwafundisha wengine kirahisi, kaitwa kuwa mwalimu huyu. Kwa hiyo atakuwa kujua kwamba hii wafundishe watu, lakini ni wafundishe watu mambo mabaya, wafundishe watu wamjue, kwa sababu Nabii Hosea sura ya 4 ya 6 anasisitiza watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kumbe lazima wawepo walimu Mungu amewaandaa, amewapa hiyo karama, wapate maarifa wasije kuangamia. Kwa hiyo wewe unafundisha hesabu, unafundisha physics, unafundisha dini, unafundisha nini, ni karama ya ualimu, wasaidie watu wasije kuangamia, kwa sababu wakikosa hayo maarifa wataangamia. Sasa wewe hiyo karama ukianza kuitumia sasa, wengi huwa wanafikiri karama ni yangu mimi. Mwingine anataka kabisa, unafikiri mimi huu walimu nilisomea ni mimi nakula, nafanya hivi, napata mshahara. Tusaidie na sisi sasa tuyajue hayo maarifa. Umeona? Kwa hiyo maana yake wewe hiyo karama ulionayo sio yako wewe, ni karama kwa ajili yetu kulijenga taifa la Mungu, kuja kufaidiana wote.
Tufaidiane wote.
Kwa hiyo hiki ni ujumbe tosha kabisa kwa siku hii ya leo kuweza kujua kwamba kila mtu kwanza ana karama, na kama kila mtu ana karama lazima ajue mimi karama yangu nimesaidiaje watu kumjua Mungu, karama yangu nimesaidiaje watu kuwa wamoja, nimesaidiaje kutenda haki, nimesaidiaje watu kuyaona mapenzi ya Mungu, nimesaidiaje watu waweze pia wao kuungana, wawe na umoja. Kwa sababu waraka wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 4 ukisoma aya ya kwanza mpaka ya 5 anasema si kila roho ni roho wa Mungu, zijaribuni. Maana yake huwa kuna roho mchafu pia. Zijaribuni roho. Sasa kama kuna kuzijaribu, maana yake sasa wewe ndio kama unajiangalia. Mungu amenipa karama ni kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo hajanipa karama za kusambaratisha watu, hajanipa karama za kuleta magomvi, kuvunja ndoa za watu. Wanasema mimi naimba muziki mzuri na nini na nini na nini. Kwa hiyo watu ikiwezekana nini, akikuzingua nini achana naye. Sasa acha ndio achane naye tuvunje ndoa. Na huku kusameheana kutakuwa wapi? Na huku kuvumiliana kutakuwa wapi? Na huku kusema kwamba kila mtu ana dhambi, kwa hiyo lazima hivyo tuwe tunasameheana na kutiana moyo kutakuwa wapi? Kama wewe karama yako unaanza kutohamasisha watu kuachana, maanake huitumii vizuri karama yako hiyo, shetani amekutai, kwa sababu shetani ni muongo na baba wa uongo na ni muuaji tangu zamani. Haya ameyasema Kristo mwenyewe, Injili ya Yohani sura ya 8 aya 44.
Na hii unajua ndio inaendana hili jambo lingine la kuhubiri habari njema.
Mm.
Kama nitaziishi karama zangu vizuri, ina maana nitakuwa mwepesi wa kuhubiri habari njema kwa maneno na matendo yangu, kwa sababu nafasi ya maisha yangu pia inaweza ikawa kielelezo kizuri kwa wengine au inaweza ikawa kielelezo kibaya kwa wengine. Katika kutenda mema, ninapohubiri habari njema kwa kuonyesha maisha yangu yaliyo mazuri, ni nafasi nzuri ya kuwafanya wengine pia wabadilike. Je, mimi ninahubiri habari njema kwa namna gani? Ninawakwaza wengine au nimekuwa kielelezo cha kuwasaidia wengine kutoka katika njia zao mbaya? Ni sehemu ambayo pia tunapaswa kuifanyia kazi katika safari yetu ya maisha kila siku.
Na hilo Melania la kuhubiri habari njema, unaweza ukahubiri hata kwa matendo yako tu. Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, waraka wake wa kwanza kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6 amesema kwa mfano kina mama, akasema unajua kina mama wana nguvu sana. Kina mama wanaweza wakahubiri hata kwa matendo yao tu. Ndio akasema nyinyi akina mama kujipamba kwenu sio kwa mambo ya nje nje, bali utu wa ndani, utu, upole wenu, karama zenu, kwa mfano ukarimu wenu, upendo unaoonyesha katika jumuiya, katika familia, katika kanisa, sehemu za kazi, mlivyo wapatanishi, mnavyoonyesha kwamba tunahitaji tuwe kama Mungu mwenyewe, Mungu ambaye anahurumia, anasamehe. Maana Kristo mwenyewe amesema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Sasa kina mama wanaishi kwa matendo hayo. Akasema hivi, kusudi kama kuna wanaume Wasioamini waamini kwa matendo kwamba kama mwanamke anaweza kaishi hivi, mimi nashindwa nini? Umeona? Amesema kabisa. Kwa hiyo unaweza kushangaa akina mama wanawahubiria wanaume, yani ndani kwa ndani kwa matendo yao mazuri. Unajibu anakuambia baba, pole pole. Mbona umekasirika? Hapana, nini? Na kwa hiyo amemtuliza. Wewe umekasirika tu. Kukasirika kasirikeni, lakini msikae na hasira kutwa nzima, msije mkampa shetani nafasi. Kwa hiyo huyo anakuambia hapana baba, tuongee tu kauli nzuri. Hawa kweli wamekuudhi, lakini si ungeweza kuwasamehe. Kwa hiyo nishangaa mwanamke anaweza kufanya hivyo, akatumia akahubiri kwa maneno yake, ameamua kunyamaza. Anaponyamaza umempokea, labda umemwambia hivi, akaamua kunyamaza. Anaponyamaza anakuhubiria wewe pia kwamba mambo mengine tunatakiwa kuishi kanuni ya dhahabu. Kanuni ya dhahabu kadiri ya mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki tunaipata kwenye Injili Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Inasema yale mnayotaka kutendewa watendeni na wenzenu hivyo hivyo. Kwa hiyo kumbe haya unaweza kukuta kwamba mtu anafanya hivyo na ndio maana anakuwa ni taa kwa wengine kwa maisha yake tu, na mifano yake mizuri, kauli zake nzuri, uvaaji wake mzuri, anapoishi na kujichanganya na watu, tayari yeye ni taa, na ndio njia ya kuhubiri pia kwa matendo. Mara haya na Kristo mwenyewe ametuambia kwamba sisi ni zaidi ya chumvi, sisi ni taa pia. Kwa Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 mpaka ya 16 sema nyinyi ni chumvi, lakini nyinyi ni taa. Sasa huwezi kuwasha taa ukaiweka chini ya pishi au chini ya meza, utawasha taa uiweke juu watu waone. Kwa hiyo kumbe swala la watu kuona mnavyoishi ni la muhimu sana kwenye kuhubiri, sio unavyowaambia, unavyoishi. Yesu akasema hivyo hivyo watu wataona matendo yenu mema, watasema kweli hawa ni Wakristo, watasema kweli hii ndoa ya Kikristo, kwa sababu si wanaona mnavyopendana, wanaona mnavyoishi, wanaona mnavyoshirikiana na watoto wenu na majirani na wengine, wanasema si nani wale kwa kweli mfano wa kuigwa.
Haya, sikio la kufa halisikii dawa. Naam, tutazame sasa, kuna ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika, yaani sio sasa hivi. Mimi tangu nimeanza kuelewa nini maana ya watu wanaishi alafu wanatengana, najiuliza mara nyingi, kupi sasa kule kusema utampenda mume wako katika shida na raha, kuvumilia na tunasemaje, kufanyaje, kukubali kuteseka.
Katika kutenda mema.
Hebu hapo.
Hilo tunaloongea juu ya kukubali kuteseka kutenda mema, kwamba katika kutenda mema kwanza shetani ndio hataki, Ibilisi hataki, kwa sababu tukitenda mema tunaungana na Mungu, kwa sababu ndio alichotuitia tutende mema, tuwe mfano kwa wengine, tuwatangazie, tujenge ufalme wake. Kwa hiyo unaweza ukawa unasemwa, fikiria mtu, kwani kusali ni kubaya?
Kuzuri.
Lakini mtu akwambia, nyinyi leo mnasali sana, nyinyi watakatifu sana.
Kwa sababu pale pale tunasahau kwamba Mungu amesema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Lakini mtu anaweza kukuchomekea hapo akakwambia, mbona kama sali sana unasema umepata faida gani? Sisi ambao hatusali na unayesali.
Tuko sawa.
Anakwambia ngoma draw. Sasa kukukatia tamaa. Kwa hiyo unaweza kufika mahali na ukaanza kuchoka.
Kurudi nyuma.
Ndio maana hata wito wa Baraza la Maaskofu, wito wa kimaandiko pia walisema tusichoke kutenda mema.
Kutenda mema.
Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 13, tusikate tamaa, na au Wagalatia sura ya 6 aya ya 9, msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati msipozimia roho. Kwa hiyo huku tunaposema kwamba kubali kuteseka, maana inaweza kufika pale nimechoka, kwanza nateseka. Mimi kila siku naamka mapema, mimi kila siku sijui nafanya hiki, mimi kila siku nafanya hiki, kwa hiyo nimechoka.
Naosha vyombo, napika chai, nafanya hiki.
Kwa hiyo hapo unaona kwamba nateseka, lakini nakwambia hilo tunatenda ni jema, usichoke sasa kutenda hayo mema. Ukaanza kuona wenzako, nyinyi mmekaa tu. Martha zaenda kushtaki kwa Yesu. Yesu, hebu mwambie Maria hapo na mimi angalia mimi nahangaika huku, unaona anachoka. Endelea kutenda mema.
Tofauti na yule dada alikuwa anatuambia siku hii.
Mama nawasalimia tu, nishachoka hiyo kutenda mema, mimi siwezi. Sasa ndio haina tofauti na hiyo, kwamba mimi kila siku nimekuwa wa kwanza kuwasalimia, ila wao wakinipita hawanisalimii. Kwa hiyo nataka na wale nao wakipita wao wanamsalimia. Kwa ndio hiyo ina maana ameshachoka, amekata tamaa kiasi cha kwamba anaona, lakini kumbe kuna baraka ambazo anaweza kupata kwa njia moja au nyingine. Amewainjilisha wale kwamba kuna wajibu pia wa kusalimia wengine, na inaweza pia kuwa mfano na kielelezo kwa hata watoto ambao wako karibu yao kwamba tunapaswa kutenda mema, kuwatendea wengine, tuhubiri habari njema kwa maneno na matendo yetu. Kwa hiyo anapowasalimia yeye kwanza, tayari amewahubiria.
Lakini Melania, tukitazama hasa katika majiji haya makubwa, sidhani kama watu wanasalimiana sana eh. Yaani anaweza kumwona jirani lakini anamwangalia, anamtafuta kwanza jirani ambaye anaelewana naye kidogo, lakini jirani huyu wa kawaida tu ambaye hapa mimi napita hapa mitaani anaweza akasalimia leo, kesho akapita na asalimie. Labda hii kwa uzoefu wenu katika kutenda mema.
Mimi labda kabla Melania hajasema, unapoambiwa kuendelea kutenda mema, chukulia kwa mfano, kwani kuwasalimia watu kuna ubaya gani? Waitike wasiitike, lakini wewe unaonyesha amani, unaonyesha kwamba unawajali, kwamba unaiona sura na mfano wa Mungu kwao. Sasa wewe ukisema kwamba mimi tu ndio huwa nawasalimia, jamani, za saa hizi nzuri, za saa hizi nzuri, alafu wenzako wakipita wakupita tu, unasema yaani mimi huwa nawasalimia nyinyi, leo mnapita hapa hapa alafu unisalimie, uone kama na mimi nitakusalimia tena, maana umechoka. Umeona, umechoka, unaona sasa nakuwa nateseka mimi nawasalimia nyinyi hamnisalimii. Umeona? Kwa hiyo kumbe ndio maaliko, tusichoke kutenda mema. Na hii ndio ambayo imekuwa katika ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kuhesabu mabaya na mazuri, kwamba mimi mke wangu ananifanyia tu hivi, mke wangu ananifanyia hivi, au mume wangu ananifanyia hivi, mimi huwa namfanyia hivi, yeye anifanyia hivi, sasa na mimi naacha tuone. Yaani mara nyingi huwa inakuja katika mapambano, tuone sasa, kumbe inauma. Yaani kwa hiyo nataka yaani kwamba nakufanyia hivi ili uone kwamba inauma. Kwa hiyo kumbe ni kama ni kulipa kisasi. Wahenga wanarahisisha sana kutuambia tenda wema nenda zako.
Nenda zako.
Ndio hii, usichoke kutenda mema. Maana ukiwa kila wakati unataka nimemfanyia hivi na yeye anifanyie, nimefanya hivi na yeye anifanyie, unasubiri kulipwa kwa lile jema ulilolifanya. Wakati mwingine haiji hivyo. Unatakiwa uwe kuendelea kutenda hayo, kwa sababu ni njia ya kuhubiri. Sasa kwani kama Kristo kwa mfano angesema, bwana yaani niteseke dhambi zenu, angeamua kushuka pale msalabani ingekuwaje? Ndio maana maisha ya Kristo tunasema hayo pia ni msalaba. Kama kituo cha pili cha njia ya msalaba, tunaambiwa joto, baridi, mateso hapa na pale, mke, watoto na nini. Ninapoendelea kuwatumikia kadiri Mungu alivyonipa, alivyonipanga, naweza kuwa naona kama mazito, naweza kuona kama nateseka, lakini nateseka kutenda lililo jema.
Lakini sasa hebu turudi hapa kwenye kumtazama huyo ambaye yeye labda kila mara ukipita unamkuta tuko kibarazani. Yeye hawezi kukuanza kukusalimia au ni mpaka tu wewe mwenyewe unayemkuta?
Hapana, hata yeye ana wajibu, anaweza akaanza kukusalimia pia, kwa sababu ni katika kuleta upendo, kuleta ushirika. Kwa hiyo yeyote anaweza kumwanza mwenzie, si lazima yule anayepita tu. Na ndio maana mwingine anaona mimi kila nikipita namkuta amekaa namsalimia. Sasa kama ni kwa nafasi hiyo hiyo yeye amepita amenikuta hajanisalimia. Sasa tukianza kuweka vipimo vya namna hiyo, ndipo pale ambapo sasa tunaanza kuchoka. Tunapaswa kujua kwamba kila mtu ana wajibu wa kumsalimia mwenzake, kwa sababu ni kutakiana amani, kuleta ushirika, kushirikishana upendo kwa pamoja.
Kuna kitu tunafundishwa, tunaambiwa kwenye yale matendo ya huruma kiroho, mojawapo ni uvumilivu. Kwamba uvumilivu, kuwavumilia wasumbufu na nini na nini, ni matendo ya huruma kiroho. Maanake unaweza kuwa wao wanakusumbua, inawezekana wanakukwaza, kile ukifanya hivi wanakubeza, hawezi kukushukuru, hawezi kukusifia, mwisho unaamua, bwana nimechoka kuvumilia, labda naondoka. Ni maana utaacha kutenda yale mema. Kwa hiyo kumbe matendo ya huruma yale saba ya kiroho, mojawapo ni uvumilivu, lakini pia kuwasamehe wenye makosa. Wasamehe. Kristo mwenyewe anasema wasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
Inawezekana kabisa na wewe kama Kristo mwingine uwe mwepesi wa kusamehe. Usianze kuchukua moja kwa moja kwamba huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi na kuhukumu. Wewe nenda kwamba nahitaji hawa kuwainjilisha, sababu hawana hicho, ndicho ambacho mimi naona mbona kama hawapokei, lakini baadaye wanaweza kuja kupokea. Hata wengine watamwambia. Kwa mfano mtu ufikirie kwa haitiki ukimsalimia. Umemsalimia mara moja mara mbili, hata mbele za watu, hata wengine wanaitika, yeye ananyamaza. Hawa hao wenzao wanaweza kumwambia, wewe vipi, mbona uitiki? Dada wa watu kakusalimia, baba wa watu kakusalimia, mbona uitiki?
Tunaambiwa tuwe na wakati hasa wanandoa tusome neno kutenda mema. Hapa mnaweza mkatutafsiria namna gani katika kutafakari?
Tuna tafakari yake inakuja kwamba tunapaswa kusoma neno la Mungu na kuliishi, kwani tunajua neno la Mungu katika nafasi mbalimbali. Kwanza ni taa ya miguu yetu, na tunaona hata kwenye tafakari ambayo tumefanya mazungumzo kwa pamoja hapa, sehemu kubwa yetu yako kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutuongoza katika safari yetu ya maisha, hata tunapokuwa na changamoto zozote au hata tunapokuwa na raha, tunaweza kushirikishana kutoka kwenye neno la Mungu kwamba maisha yetu yamo katika neno la Mungu, tulisome, tuliishi, kwani ndio kiongozi katika maisha yetu. Lakini familia zetu wengi utakuta hatusomi neno la Mungu, hatujui thamani au maana wa neno la Mungu. Mtu unamuuliza hata Biblia tu nyumbani hana. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani familia zetu tunashindwa kuishi maisha au kusoma neno la Mungu na kufanya tafakari ya pamoja.
Na neno la Mungu tunaambiwa kwanza ni Mungu mwenyewe. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 12 kwamba huyu ni Mungu mwenyewe, na wote wanaopokea neno la Mungu naona kama wanampokea yeye, wanafanya kuwa wana. Kwa unapopokea neno la Mungu utakuwa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Sasa kama ni mbegu, ikiingia haitoki bure. Nabii Isaya kwenye kitabu cha Nabii Isaya, kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 ukiona aya ya 10 na kuendelea, anasema neno ni kama mvua, ikinyesha haiondoki hivi hivi, itasababisha mimea, watu watapata maji, wanyama watakunywa, watafanya hivi. Kwa hiyo haliondoki bure. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama mbegu ambayo ikipandwa, aliyepanda, aliyemwagia maji sio wa maana, wa maana anabaki ni Mungu. Ndio maana ukisoma kwa mfano waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya ya 6 mpaka ya 10, kwa sema Apolo sijui wengine wa Paulo na nini, akasema bwana huyu aliyepanda mbegu, huyu aliyemwagia maji wala sio wa maana, wa maana ni Mungu anayekuza ile mbegu. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia sisi kujengeka, maana linaongea ndio linafaa kwa kufundisha, linafaa kwa kuonya watu makosa yao, kuwaambia watu, kuwaelekeza na kadhalika. Imeandikwa kwa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 17. Anasema tangu utoto unajua kwamba umeyajua maandiko, maana yanakufaa kwa kuonya. Wako wengi sasa hivi watu wanakuambia mimi huyu haonyeki, haambiliki. Swali huwa linakuja, unamwambia ambiaje? Unamwambia kutumia neno la Mungu? Haonyeki huyu, unamuonya onyaje? Unamuonya kutumia neno la Mungu? Haelekezeki huyu, unamwelekeza elekezaje? Unatumia neno la Mungu kwa sababu ndio tumeambiwa hilo neno ndio linafaa kwa kuonya, kuelekeza, kuambia watu ili kila awaye yote atende yaliyo mema. Sinaongea sana kutenda mema. Utatendaje mema kama huna neno la Mungu? Au utatendaje mema kama hujaelekezwa kwamba neno la Mungu ndio likuongoze? Melania ametuambia hapa ni taa ya miguu yetu. Tena Mzaburi ameweka vizuri, Zaburi ya 119 aya ya 105 mpaka 107. Zaburi ya 119 aya ya 105 mpaka 107 anasisitiza, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ili uende katika mwanga, ina maana uende katika Kristo, kwa sababu Kristo ndio nuru, Kristo ndio mwanga. Injili ya Yohani sura ya 8 aya ya 12 au Yohani sura ya 9 aya ya 5.
Sasa ili utembee katika nuru, maanake yeye amesema ndio njia, kweli na uzima. Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 6, na kupitia kwenye maneno ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio linatujenga. Sasa amesema yeye ni njia, amesema yeye ni taa, na Mzaburi anasema neno ndio taa yenyewe. Mungu huwezi kuingia gizani, na Yesu amesema jamani, mkinifuata mimi hamtaingia gizani. Umeona? Kwa hiyo kumbe tunaona kabisa ili mtu atende mema kwa kweli anahitaji sio tu kusoma, pia kushiriki tafakari mafundisho ya kanisa. Soma katekisimu ya kanisa Katoliki, soma kwenye mtaguso, kwenye sheria ya kanisa, sikiliza mahubiri, tafakari mbalimbali za mababa, maaskofu na mapadri, wanazitengeneza vizuri kutulisha sisi hilo neno, kwa sababu wamepewa amri ya kutulisha na kutuchunga na kutuelekeza mbinguni. Injili ya Yohani sura ya 21 aya ya 15 mpaka ya 17. Baba Mtakatifu wa kwanza aliambiwa, Petro, unanipenda? Nakupenda, chunga, lisha kondoo. Sasa wanalishwa nini? Tunalishwa neno la Mungu. Kwa ndio maana tunapokuwa watulivu kwenye ibada mbalimbali, tuende kwenye semina mbalimbali, kwenye makongamano mbalimbali, tunaposhiriki tutapata hilo neno la Mungu, litatusaidia kutenda mema. Maanake kuna kukanywa kwa neno la Mungu, kuna kuonywa, kuelekezwa. Melania, ukiwa unakomaa hutaki kwenda kwenye semina. Watu wengi sisi hata kwenye semina za nyumba aminifu wanasema la, yaani tungejua watu wangekuja wengi.
Unajua wengi wanabweteka au wana ile kwamba semina ni kwa ajili ya watu wenye shida au changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawahamasisha kwamba semina ni kwa wote, kwa sababu imekuwa ni sehemu ya kukuzana kiimani au kupeana tafakari mbalimbali kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni pia sehemu ya kupeana maujuzi. Sasa ndio hii utakuta mwingine anasema, yaani ningejua ningeshiriki, lakini ni sehemu ya neno la Mungu ambayo tunapeana kila siku. Tunapaswa kushirikishana na kushiriki kwa umoja wetu.
Na yote katika yote, TV Tumaini ipo, yani haipiti, inakuletea moja kwa moja. Kwa hiyo kote kule ulipo mtazamaji, unayapata haya, unapata neno la Mungu.
Haya, mtazamaji, basi tumetazama mambo mengi kweli kweli, na mwisho tumehitimisha na neno la Mungu ambalo ndio Mungu mwenyewe. Ukisoma maandiko matakatifu basi utakuwa sawasawa na ile kutenda mema itakuja tu ndani mwako, kuacha dhambi yani inakuja kabisa yenyewe bila mashaka. Basi niseme tu kwa leo tuishie hapa, tuahirishe na kipindi kijacho basi tutaendelea na kitu kingine, kwa sababu yako mengine ambayo hatujayagusa kabisa, ambayo tunahitaji pia tupate ufafanuzi namna ya jinsi ambavyo tunatakiwa kuenenda kama wanandoa, kama wanafamilia, ili kutenda mema, kwa sababu
Labda hapa tunapohitimisha kwenye hili neno la Mungu ndio silaha. Sasa hivi vita ni kubwa ya kiroho.
silaha.
Kwa hiyo silaha peke yake inaweza kusaidia kukulinda ni neno la Mungu. Tunaambiwa waraka wake kwa Efeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18 kwamba neno la Mungu ndio silaha, kwa sababu hata Kristo alijaribiwa kwa kutumia neno la Mungu. Sasa hivi kuna wahubiri wengi wanadanganya, wanatafuta pesa, lakini wewe kama na wewe neno la Mungu unalijua. Fikiria kwa mfano Injili ya Yohani, Injili ya Mathayo sura ya 4, Yesu anajaribiwa na shetani, aya ya kwanza mpaka ya 16. Anamwambia Yesu, unajua imeandikwa Zaburi ya 91 aya ya 10, eti shetani anamfundisha Yesu kwamba ukijirusha Mungu atatuma malaika wake watakudaka usijikwae.
Ukijirusha
Lakini Yesu naye anamwambia imeandikwa kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 6 na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 10 mpaka ya 16, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo anatumia neno la Mungu kumshinda shetani. Sasa sisi au mimi na wewe mtazamaji, unatumia neno la Mungu, unajua katika mapambano ya kiroho bila neno la Mungu unapigwa. Unaambiwa umerogwa wewe, Wagalatia sura ya 3. Unasema kweli amesoma kabisa, kweli mimi inawezekana nimerogwa. Lakini kumbe ungeweza kujitetea kutokana na maarifa yako mwenyewe.
ukawa na maarifa yako mwenyewe. Basi mimi nikukaribishe tuweze kukamilisha kipindi chetu kwa sala. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jina la Mwana na la
Amina.
Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na uliyebarikiwa. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Familia bora katika nyumba
katika nyumba familia bora.
Na mtu kama akitaka kutupigia simu basi anaweza kapiga namba 0655 416 993 tukaendelea kushirikishana.
Haya basi, namba ndio hiyo. Iwapo una swali, iwapo unataka kufahamu mambo zaidi, ushauri katika maisha yako ya ndoa, basi wataalamu wako hapa. Tafuta hiyo namba, wapigie na kisha utaweka mambo yako sawa. Sina la ziada. Mimi ni Selina Joseph, nilikuwa pamoja na
Melania John Dalali, mke wa Pasco.
Nami Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Shukrani sana, tukutane tena katika kipindi kingine. Hadi mara nyingine, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.